Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Katika siku za karibuni tumeweza kushuhudia dirisha kubwa la usajili nchini Tanzania limeweza kufunguliwa, bila kusahau barani Afrika tayari kuna baadhi ya vilabu vimeanza kufanya usajili. Tukiongelea usajili ambao kwa sasa umekuwa gumzo barani Afrika ni usajili wa winga mshambuliaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Ifahamike kocha Pitso Mosimane wa kikosi cha Al Ahly kutokea nchini Misri ameweza kuvutiwa na uwezo wa winga mshambuliaji huyu wa klabu ya soka ya Simba, na kwa upande wa Pitso Mosimane ameweza kumweka katika rada za kumsajili katika usajili huu mkubwa. Lakini kwa upande mwingine tayari mawakala wa Al Ahly wameweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukimwangalia Luis Jose Miquissone bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tayari mawakala wameweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya dili la mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa anawaniwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo taarifa zilizonia nchini Misri zinasema moja ya tageti kubwa ya klabu ya Al Ahly msimu huu ni kuhakikisha wanapata sahihi za wachezaji watatu tu barani Afrika. Wanamtaka Luis Jose Miquissone kutokea Simba Sports Club, wanamtaka Gaston Sirino huyu kutokea kule katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya South Africa. Vile vile wanamtaka Sufiane Rahimu, huyu ni mchezaji kutoka Raja Casablanca. Kwa hiyo kupitia kwa kocha wa klabu hiyo Pitso Mosimane imeeleza anamwamini sana mchezaji Luis Jose Miquissone na wachezaji wengine tukiongelea Gaston Sirino na Sufiane Rahimi, ambapo anaamini akiwapata wachezaji wao kikosi chake kitakuwa tishio zaidi barani Afrika. Kwa upande wa Simba tayari wameweza kumweka sokoni mchezaji Luis Jose Miquissone na dau lake ni bilioni 5.7. Kwa hiyo kwa upande mwingine Al Ahly huenda wakaitoa fedha hii kwa ajili ya kumsajili winga huyu mshambuliaji, ambapo wanaamini wakiwepo naye Luis Jose Miquissone watakuwa bora zaidi katika msimu unaokuja. Na ifahamike Al Ahly wameweza kupatwa na hasira baada ya kufungwa bao 1-0 na Simba katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika katika dimba la Mkapa. Mpaka leo Pitso Mosimane analikumbuka lile goli la Luis Jose Miquissone, na kila akilala basi anaona mchezaji Luis Jose Miquissone ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa bora katika kikosi chake. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, yeye mwenyewe na yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba ndiyo amesikia taarifa za kusajiliwa na Al Ahly, bila kusahau kuna baadhi ya vilabu vingine tukiongelea Mamelodi Sundowns, tukiongelea klabu ya soka ya Orlando Pirates na wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini Luis Jose Miquissone alichokisema yeye amesema kwamba ataendelea kuipa nafasi ama kipaumbele klabu ya soka ya Simba kwa sababu ndiyo klabu pekee barani Afrika ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa, bila kusahau klabu ya soka ya Simba ndiyo klabu ambayo imeweza kumfanya ametambulika barani Afrika, kwa sababu ukiangalia safari yake aliweza kucheza soka la kulipwa Mamelodi, lakini Mamelodi hakupata nafasi. Simba wakamwamini wakampa nafasi mchezaji Luis Jose Miquissone na sasa ameweza kuwa lulu barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wake amesema kwamba anawasikiliza waajiri wake, iwapo watamuuza basi yuko tayari kuondoka, na iwapo watambakisha yupo tayari kuipambania Simba Sports Club pale anapovaa jezi nyekundu. Basi anaona Simba ni timu bora barani Afrika na timu kubwa, kwa nini ahangaike kutafuta timu nyingine? Na ukiangalia ni timu ambayo imempa mafanikio makubwa na kumtangaza zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa Luis Jose Miquissone, yeye kazi amewachia mabosi wa Simba ambao tayari bodi imeweza kukaa na kushauriana kwamba watamuuza Luis Jose Miquissone bilioni 5.7 ili fedha zake ziweze kutumika kufanya usajili na maboresho ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau mchezaji mshambuliaji winga mshambuliaji kutokea Uganda Emmanuel Arnold Okwi anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye Simba wamepanga kumuuza mwishoni wa msimu. Na tayari kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane ameweza kutoa maneno mazito kuhusiana kumsajili mchezaji huyu Luis Jose Miquissone kwa sababu anaamini ni bora, ni mshambuliaji ambaye anapambana sana anapokuwa uwanjani. Hebu ndondosha maoni yako, ungepata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba Sports Club kuhusiana na swala la kumuuza Luis Jose Miquissone. Je, wamuuze kwa bilioni 5.7 wapige hela ama Luis Jose Miquissone bado ana umuhimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Na je, Luis Jose Miquissone Akiuzwa, nani anastahili kurithi nafasi yake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Je, ni Bernard Morrison apewe nafasi katika kikosi cha kwanza ama Emmanuel Arnold Okwi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.